Hujambo ndugu mtazamaji wa Dot Connect TV, ni matumaini yetu kwamba usalama na muheri wa afya. Mungu akubariki kwa kukutana nasi katika kipindi hichi cha leo. Kwenye mita bende nipo moja kwa moja na Injinia Aiza, mkandarasi wa nyumba ya Free Methodist Church pale Mshimbaki ya Waskofu, na tutaenda kumsikia ambaye niko naye. Basi ngoja nimlete Injinia Aiza, mkandarasi wa nyumba hiyo ya waskofu. Karibu ndugu, naomba watu wangelikutambua kwa majina. Unaitwa nani?
Asante sana bwana journalist. Kwa majina naitwa Engineer Emmanuel Heri Bitana.
Ah, okay, unaitwa Engineer Heri Mita. Ah, sawa. Ah, we ni ndio, we ni Mkongo, ni Mganda, ni mtu wa Rwanda wa Tanzania au mtu wa taifa gani la kwako?
Mimi niko Mkongo, nazaliwa Bukavu, nasomea Bujumbura na naishi Bukavu. Yaani école secondaire nimesomea ku College Saint Paul, ni hapo Bukavu Mbobero. University nimesomea Hope Africa University, ni ya Wamethodiste inapatikana Bujumbura. Niko ingénieur industriel, ingénieur A0, yaani nimesomea hiyo système ya zamani ya miaka 5.
Ah, okay. Ah, asante sana. Ina maana kwa taaluma wewe ni engineer, mtaalamu wa kutengeneza magorofa.
Ndiyo, magorofa, barabara, maji, yaani niko généraliste.
Ya, nilitaka nijue kitu kimoja, ukweli mmoja. Je, wewe ndiye unayesimamia ujenzi wa nyumba hiyo ya uaskofu wa Free Methodist Church hapo Kongo, jijini Mshimbaki?
Ndiyo, ni mimi nasimamia kazi, ila si mimi nilianza. Yaani nilikutana kazi zimeshafika katikati. Juu kuna wengine wa engineer wenye walitangulia mbele yangu, yaani wenye walianzisha nyumba za kazi za ukarabati wa nyumba ya uaskofu hapa Mshimbaki.
Ndio.
Mimi nilitangulia kuanza kujenga, kufanya sous-pavement na kufanya hii macolonnes zenye zinakamata dalle na dalle na kuendelea juu.
Yeah, nini kinaweza kuwa kilitokea mpaka wale wasiendelee?
Yaani hayo maswala sijue tatizo, sijue kisa ni nini. Mimi nilikuja nilikutana hawako tena. Nikusema kuna engineer mwenye alifanya plan, kuna engineer mwenye alikia akafanya exécution ya donc implantation, akaanzisha msingi, akapandisha vibambazi mpaka niveau ya kwanza.
Haya, sasa
Alafu baada ya hapo ndo mimi nikakuja nikafanya sous-pavement ya hii niveau ya chini, nikafanya nika installer ma système ya évacuation ya chini, nikatia hizi macolonnes juu zilikuwa zikukua hizi zinakamata dalle, na nikafanya dalle na vya kuendelea juu. Hivi tuko kwa étape ya kutôler.
Ah, okay. Ni kitu gani kinaweza kuwa kiliwapelekea kukuchagua wewe? Je, ni kwa sababu wewe ni wa dini yao au ni wa kabila lao la walio wengi kwenye dhehebu hilo au nini sana kilisababisha mpaka wakuchague? Kuna nini kiliwaelekeza?
Bo, nafikiri ni kutokana na kazi zenye nilikuwa natumika hapo Bukavu, ndio waliona wakafurahia, alafu wakanichagua wakasema nije huku nisaidie. Juu hapo Bukavu nilianza, nilifanya fondation ya madépôts yenye église ya Methodiste inajenga pale ku parcelle ya Biaene. Mimi nilifanya conception ya plan na nikafanya exécution ya hiyo fondation. Alafu kuna kakitu fulani nafikiri nimefanyaga, alafu kakapita kanamfurahisha Monseigneur, ndio akasema nafikiri unaweza kusaidia kazi zenye ziko zinafanyika huko Mshimbaki, kulikuwa na shida yako, inabidi uende huko. Na ndio tokea hapo hizo kazi zikaanza, nikaanza kufuatilia kusaidia kwa hizi kazi za ujenzi huko Mshimbaki.
Ah, okay.
Yeah.
Ina maana hii sio nyumba yako ya kwanza tangu umalize shule, hii sio nyumba yako ya kwanza kuanza kujenga.
Ongeza sauti. Siyo nyumba ya kwanza kabisa. Nimeshajenga nyumba nyingi Bujumbura, nimeshajenga nyumba nyingi Bukavu, nimeshajenga nyumba mingi hata nafikiri Goma nako, Goma na Marond-Point. Nimeshawahi kutumika makazi za ujenzi wa mabarabara. Nimeshawahi kutumika ku kazi ya kugawa maji safi hapa hii. Donc hii maji inatoka Ibokoboko inakuya mpaka hapa Baraka. Kipindi walikuwa wana ilikuwa ina Inatumikiwa na CICR.
Ndio. Ah, okay, sawa. Na kazi ambayo ulikuta imeshakuwa imeanzishwa na watu wengine na wewe ukaja kuchukua, tungelitamani kujua jambo moja. Ni muda gani ambao uliwapa au wenye nyumba kwamba utakuwa umehitimisha, umemaliza nani kazi ya nyumba?
Wenye nyumba sikuwapa muda wowote kutokana na gisi financement ya ujenzi inaenda. Unaona ni kanisa ndio inajenga. Ikifikia kipindi fulani wanakuwaka wananiomba devis. Hiyo devis wanaituma kwa watu wenye wanasaidia hizi kazi za ujenzi hapa. Mara mingi jibu inakuwa inachukua donc muda kitambo, yani ni kusubiri kusubiri, faranga zikishapatikana, makuta zikipatikana, ndio tunakuya tunafanya kazi. Ni kusema kuestimer kazi zitaisha siku gani iko vigumu zaidi kutokana na financement ya gisi, donc financement ya chantier.
Yeah, lakini katika utaalamu wako wewe kama wewe, kama pesa zingilikuwepo zote zipo chini, wewe kama wewe unatazamia ungilimaliza kwa muda gani?
Yani kwa mwaka mmoja inaweza kuisha kama kila kitu kinapatikana, kusikuwe rupture mu makazi. Unaona ni nyumba kuu, ni nyumba ya étage. Hata kwa hii étape tushafika hapa, tuko tunaweka manjanja hapa manjanja, tutaanza kuweka madirisha, milango, afu tunaanza kazi za finissage sasa. Yani finissage ni kusukua nyumba, kuweka macarreaux, kuweka mabio, kupaka rangi
Maji.
na kuweka kuinstaller vile vyote mavitu vya masanitaire vyote vyote vyote.
Yeah, kuna jambo nataka tuelewe kidogo hapo.
Ndio.
Unasema kwamba mwaka mmoja, huo mwaka mmoja ndo kuanzia leo tunaongea au ni tangu pale ulipoanza mpaka kumaliza ingechukua mwaka mmoja?
Hapana, sio kwa ndio ni toka hapo hapo nilipoanza, yani kila kitu kingikuwa chini, hii makazi zingechukua mwaka mmoja na wapatia nyumba iko tayari na kila kitu, yani imeshaweka umeme, maji, kila kitu, kama franga zingekuwa za kufanya hizo kazi.
Ah, okay. Ningelitamani kujua vipimo vya nyumba hiyo. Nyumba ina vipimo gani? Kwa sababu tuliwahi kuongea na mchungaji anayesimamia kukongoa misaada kwa Wakristo wa kujenga nyumba hiyo, ana vipimo alituambia. Tulitaka tuhakikishe na kwako, nyumba hiyo ina ukubwa gani, mapana, marefu?
Bo, nyumba hii iko na forme iko un peu compliqué, iko sawa vile shamba, iko sawa vile lac. Donc kwa vipimo hawezi sema seme iko na longueur ya longueur fulani, hapana. Yani ni iko na maforme zenye zinaunganishiwa unganishiwa. Nafikiri ukitizama hata kwenye plan, lakini surface yayo iko 418 mètres carrés. Yani ukiunganisha ule ma surface wote inapana 418 mètres carrés. Donc kuko partie yenye iko na 14 mètres sur 8, iko ingine partie, donc iko na maforme géométrique bunana banana banana ndio bunapana ile architecture yayo, lakini surface yayo ni 418 mètres carrés. Yani hawezi kuiestimer sehemu longueur ni 20 sur 20 akose ukifanya racine carrée hiyo 418 mètres carrés yenye nimekuambia hapo, ndio unaweza pata ma 20 combien sur 20 combien.
Okay, lakini kwa kwenda juu itaishia kwa ngapi?
Kwa kwenda juu itaishia kwa mita 6, mita 7.5.
Kwa kwenda juu ni mita 6.5,
7.5. Juu hii niveau ya kwanza, niveau ya kwanza iko na 3 mètres na niveau ya pili iko na 3 mètres, kisha tunaongeza hiyo nusu ya kuko juu ya clôture hiyo ya kuzuia manjanja, ya kuprotéger manjanja, ndio inafika hiyo mita 7.5.
7.5 na ndio. Ngoja naomba unisaidie hapo kuelewa. Unasema hii ya chini ina mita ngapi na ghorofa inaenda juu na mita ngapi?
Urefu wa nyumba ya chini iko na 3 mètres ya hauteur.
Okay.
Bure Urefu ya niveau ya pili étage iko nayo na 3 mètres. Kisha kule juu kuko kitu ile kibambazi tumeongeza huko juu ya kucacher toiture wanaita acrotère, iko na 1 mètre 50. Tukifanya totale ya zote inatoka 7 mètres et demi,
Ah, okay.
yani mita 7.5 kwa lugha ya Kiswahili.
Sawa.
Ndio.
Yeah. Tukizingatia taratibu za kujenga, inatakiwa fundi ajue kwamba nyumba hii ninayokwenda kuijenga itakuwa na uwezo wa kuishi wa kudumu miaka 30, 100 au 80. Mnavyoipangilia ninyi itadumu muda gani? Itadumu muda gani nyumba hii ikiisha?
Kutokana na gisi tuko tunaijenga, espérance de vie yayo ni 50 ans. Niko matériaux durable, tulifanya toiture métallique, matôle, ma BG 28, yani itakuwa inahitaji après ma période fulani maintenance, lakini espérance de vie yayo iko estimée ku 50 ans.
Ah, okay, sawa kabisa. Na unafikiri kwa haraka haraka tofali ngapi ili kuanza juu mpaka chini, tofali ngapi tukihesabu moja, mbili, tatu, nne, tano,
Ndio.
Niko narudia nyuma.
tofali ngapi zinaweza kuwa zimeenda kwa nyumba hiyo, sababu mmeshakuwa kwenye mabati tayari.
Hapa kunaweza kuwa kumeishia à peu près 26,000 briques.
Okay. Mifuko ya simenti inaweza kuwa ilienda ngapi?
Mifuko ya simenti hapa ni mingi sana, lakini yani kufanya estimation ya mifuko ya sima nayo inaweza kubidi mtu afanye hesabu, lakini ni nyingi sana. Tunaweza tuko au-delà à peu près ya 1000 sacs.
Ah, okay.
Au-delà na 26 000 hapana. Au-delà.
Aha, makadirio ambao zilizotumika unasemeje? Mbao na yenyewe nani, mbao na zenyewe zilizotumika.
Mbao zilizotumika yani sina machiffres mkichwa, lakini iko plus ya 2000 planches de planchettes.
Yeah, okay, na kuelewa labda ukuandaa kitabu chako cha kazi huenda hukuwa nacho pale, lakini uko vizuri sababu unatoa hesabu, unatoa vile tunasema yani una estimate kwamba makadirio, unakadiria, unatoa kwa makadirio. Asante, hilo halina shida, litakuwa lina. Nataka nijue hivi makato ya nyumba hiyo, nyumba hiyo imekatweje? Mumekata vipi hiyo nyumba? Na zaidi sana ningitamani tuingie ndani, twende, unanisaidia nianze kuona.
Okay. Hii nyumba iko na maappartement, kuko mu rez-de-chaussée, kuko maappartement za askofu, yani donc ni suite ni ya kabambi imejengwa kiusasa, ina chambre kubwa yenye hata président anaweza fikia ndani.
Okay.
Hapa kwenye tunafika ni cuisine selon plan ilikuwa prévu. Cuisine iko na dépôt.
Ngoja.
Hii hapa ni dépôt ya cuisine.
Samahani, unasema selon plan ambayo ilikuwa imetazamiwa. Kwa hiyo hiyo plan imevunjwa, mmechukua nyingine au bado ingali cuisine tu?
Ndio. Ndio ile yani plan haikuvunjwa, yani plan ilikuwa respectée à la lettre.
Hii hiyo hapo hiyo. Okay.
Ndio hii hapa, hii chumba yenye tuko ndani hapa, hii ni cuisine, itakuwa cuisine.
Sawa. Ehe, tuendelee.
Cuisine pale kwenye tuliingilia njo porte d'entrée ya cuisine, iko na fenêtre, iko na dépôt.
Okay.
Stock.
Hii yani stock, fasi ya kuwekea ni stock, iko na forme triangulaire.
Ndio.
Kisha sortie ya cuisine kuko entrée ya kuingia tout droit ku salle à manger, na kuko ingine porte inapana mu dégagement yenye inaelekea ng'ambo sehemu za kwenda ku bureau ya askofu. Hapo kwenye tunaingia, hapa kwa tunaingia ni kusalon.
Okay.
Iko na salon kubwa.
Ndio.
Salon kubwa kama jinsi unaiona. Hapa ndani ya salon kuko WC ya wavisiteur, kuko choo ya wavisiteur, yani choo na douche ya wavisiteur. Iko na couloir kubwa.
Okay.
Hii couloir kubwa inapelekea Quatre chambre za wageni. Kinyume na chambre ya askofu, hatuyaenda kungambo ya chambre ya askofu.
Okay.
Hizi ni chumba za wageni. Yaani ni quatre chambre kubwa.
Ndio.
Yaani mbili mbili ziko parallèle. Kila choo iko na douche na WC ndani.
Okay.
Donc kila chambre iko na WC na douche ndani.
Okay.
Ndio. Twende hiyo ngambo. Huko tunaelekea huku ni tunarudia tena msalon, alafu tunakamata njia ya kwenda huku chumba ya askofu.
Okay. Mm.
Mlango wa kuingilia ni hapa kwa kwenda chumba ya askofu.
Mhm.
Hapa ni entrée ya kuingia ku bureau. Yaani hii hapa hii suite ya askofu iko na bureau.
Mhm.
Bureau iko na balcon ya anaweza pumzikia nje, anaweza toka mu bureau, iko nafasi kwa anaweza pumzikia yani tayari kumeshawekwa béton, kunafunikiwa vizuri. Huko couloir inaendelea.
Okay. Mhm.
Hapa tunaingia mchumba ya askofu. Yaani ni chumba kubwa sana, mnaweza ingia hata vitanda mingi sana na ingine hata mini bureau kama iko na shida ya bureau mchumbani.
Mhm. Hapo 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 hapo.
Ndio.
Naomba unipe makadirio, nionyeshe hizo pembe nne zina surface gani? Naomba nisaidie ukubwa wa chumba hicho cha askofu.
Ukubwa wa chumba hiki kia askofu ni yani kwa urefu iko na mita 6, kwa ufupi iko na 4 mètres, iko na 4 mètres.
Okay. Sawa. Ina maana ni 6 6 kwa 4.
Sita, yani iko kwa ufupi iko na mita 6, kwa urefu iko na mita 8, yani ni 8 sur 6.
Ndiyo.
Ndio. Kisha na iko na ingine mapièces à côté huko closet.
Yeah, ina maana ni Okay.
Hii hapa iko
Mhm.
Hii ni depot.
Ndiyo.
closet, yani iko na 4, iko na 3 mètres 50 sur 3 mètres 50.
Hii ni store,
Yeah.
Okay.
Na hii hapa ni WC douche na inakuwa na ile donc mama Robin, yani ni kubwa sana,
WC douche.
Okay.
ndio imejengewa kiusasa na
Sawa.
Na hii ni store depot.
ndio.
Okay, tuendelee. Ehe.
Okay, kwa nje hivi tunatoka ndani mchumba ya askofu na waelekeza nje.
Ndiyo. Mm.
Chumba ya askofu iko na balcon kubwa,
Okay.
iko ya 2 mètres. Hii balcon iko ya 2 mètres sur 14. Yaani hii balcon nachanga hiyo 2 mètres sur 14, mimi nachanga na balcon ya bureau yake.
Mhm.
Juu nje hapa hii chumba ya askofu itakuwa na bureau.
Sawa.
Pembeni ya bureau tukienda kwa ngambo ya kuume kuna iko ingine couloir inapana, huko ingine balcon inaelekea ngambo ya salon tena. Alafu baada ya hapo kuko escalier yenye inapanda kwa étage.
Mhm. Okay.
Ndio.
Ya tunaweza kupanda kwa juu?
Ndio. Ila kuna fujo nyingi sana, itabidi tuambie wafundi wazimishe kwanza groupe kidogo juu kuna ila sababu kuna fujo nyingi sana.
Eh. Tu. Hamna shida. Nataka ni uwe tu unanionyesha nione maeneo.
Ndio. Ndio.
Panda tu.
Sasa
Yani tunataka tuone.
hizo fujo za generator hazitazuia.
Tunataka tuone. Hamna.
Ndio.
Ndio inaonyesha kwamba bado kuna kazi, tunataka tuone kama kuna kazi. Yeah.
Ndio. Ndio hapa tunafika iko na 8 mètres sur 14 plus hii partie yenye unaona hapa hivi, hii triangle ya 2 mètres sur 2 mètres moitié, maana ni à peu près 2 mètres carrés.
Mhm. Okay. Mhm. Sawa.
Jana.
Anayeshika aoneshe mabati yamefikia wapi leo, kazi iko sehemu gani, aoneshe ambapo mabati yamefikia.
Ingine ngambo yenye unaona angalia donc ma perspective ya nyumba hiyo. Ndio. Hii ni sehemu yenye inaangalia Bomani, yani ngambo ya vile ya Baraka.
Mhm.
Hii ngambo yenye mimi nasimama ni inaangalia Lac Tanganyika.
Okay. Aha, nionyeshe hiyo hayo maeneo ya kazi. Ewa, ndio, ndio.
Picha hapa unaona ni inaonyesha perspective ya partie ya appartement ya Monseigneur, yani kwa urefu na kwa ufupi.
Hiyo unayoona hapa ni partie ya ngambo ya kwa askofu juu na chini.
Salle de conférence ile inapatikana pale.
Ule mwenye unaona kule mbali ni sultanda wa baraza na ndiye kamati, president wa kamati ya majengo.
Ndio.
Hii ni ngambo ya chini kama jinsi engineer.
Ndio.
Asante sana ndugu mkandarasi engineer. Nilitaka niulize jambo moja. Nilikuwa nataka niulize tumeona jengo ni kama unakaribia kumaliza, unasema kwamba hauwezi kusema muda ni muda gani mtamaliza kwa sababu ni pesa za kanisa na huwa zinakuja kwa muda, zinakuja kwa muda, kwa awamu, kutokana na matoleo ya watu wa Mungu.
Ndio.
Sasa labda mtu mwingine angetamani kujua anaweza kukupata vipi ili umjengee nyumba yake binafsi, anwani yako, namba yako ya simu, karibu umsaidie ndugu mtazamaji.
Ndio. Yani 0 plus 243 99 15 45 62.
Ngoja.
Na kwa WhatsApp natumia namba ingine, yani kwa WhatsApp natumia namba ya Vodacom.
Mhm, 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 mhm,
Na tunaanza na alama ya kujumisha plus 243
mm. Ndiyo. Mhm.
81
Isome please.
no, 90 58 564.
Mhm, mhm.
Sijue kama umeshika vizuri. Kwa majina
Ndiyo.
naitwa Emmanuel Heri Bitana.
Mhm. Okay. Asante. Aha. Kwa majina, ndio, kwa majina tena, kwa majina.
Ndio.
Sawa. Tunashukuru sana kwa muda wako ndugu mkandarasi as a engineer Wa nyumba hii ya uaskofu hapo nchini Kongo kwenye kanisa la Free Methodist Church kwa mji wa Baraka.
Asante, asante.
Mungu akubariki. Ulikuwa nasi TV ya kimataifa Dot Connect. Mungu akubariki na ushinde salama.